Nikiri kwamba katika kusimamia miradi ya afya kuna maeneo tumefanya vizuri na kuna maeneo ambayo hatujafanya vizuri. Tuna vituo 13 vya afya, 9 vimekamilika vina operate na vituo 4 havijakamilika. Tuna hospitali za halmashauri 3 na kati ya hospitali za halmashauri 3 moja imefanya vizuri sana, mbili bado kuna changamoto kidogo. Kuna maeneo ambako tulitarajia kuwe kuna nguvu za wananchi kama Chiungutwa Masasi. Wananchi wale walikataa kituo cha afya kwa misingi wao wanataka hospitali ya halmashauri, wakati eneo lao halina sifa za kuwa kituo cha afya, na wakaresisti kabisa kushiriki. Timu ile ya mkurugenzi na injinia wakawa wameanza pia majengo ambayo sio ya kipaumbele. Baadaye iligundulika ikaenda kwenye majengo ambayo ni ya kipaumbele. Kwa hiyo kituo hiki kimeshindwa kukamilika kwa wakati. Tumekuwa na changamoto moja la supervision, usimamizi, kwa maana kwamba zinapaswa kuundwa kamati, zile kamati ndo zinapaswa kusimamia. Sasa hapa unakuta aidha kamati haziko involved kwenye baadhi ya maeneo, lakini kamati pengine zinafanya majukumu ambayo yanaingilia kamati nyingine. Kwa mfano, moja ya changamoto tulizozipata ni kamati za manunuzi, na kamati za manunuzi hizi zimekuwa kuna baadhi ya maeneo zime over procure. Na mimi nipongeze kwamba Mheshimiwa Waziri amekuja kwenye baadhi ya maeneo na kutoa maagizo, lakini uzuri ni kwamba wakati waziri anakuja tayari mimi nilishaunda timu yangu ya kuchunguza na kugundua. Kwa mfano kama Kilambo, kwa maana iliyoko Mtwara DC, nimepata malalamiko ya baadhi ya wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kwamba wanadai wakati pesa za serikali zipo. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaunda tume ya kuchunguza kote kule. Hivi tunavyosema leo tarehe 20, mimi tume yangu imetoka field juzi, ndo wanakamilisha ripoti ili waniambie wamekuta nini kwenye kila sehemu ili tuweze kuchukua hatua.